Poleni sana tena. Jirongo watu wameongea mengi sana juu yake. Mimi nimeongea Nairobi, nimeongea hapa. Jirongo ameshika roho ya watu wengi. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja tu. Ukiona mtu anapendwa sana na anakufa kwa ghafla namna hii, watu wanakuwa na huzuni zaidi sana. Na vile unaona Jirongo sasa ni kama kitu kimekushika hapa. We are happy tuko na kijana wangu hapa DIG anatoka hapa, sio mtu mdogo katika serikali upande wa security, ni mtu ambaye anajua, na it is good yeye mwenyewe amekuwa hapa watu akisikia. Unajua kitu ambaye kinauma watu sana, watu hawawezi kuelewa, na mimi nilisema Nairobi, watu hawawezi kuelewa vile Jirongo alitoka Karen akafika Naivasha. Hiyo kitu bado inasumbua watu. Sisi tunataka tafadhalini, tumeona investigation imeanza, wafanye thorough investigation, waambie wananchi vile ilikuwa. Kwa maana wananchi wanauliza maswali mengi, it doesn't add up. It doesn't add up. Kuna kitu moja tu ambaye watu kila mara wanauliza, ile basi ambaye iligongana na Jirongo ilikuwa inaenda Busia, Khaniri yuko wapi? Na iligongana na watu walikuwa kule, basi ikiwa inaenda Busia, 90% ya wale watu lazima walikuwa Waluhya. Hao namna gani? Na hakuna hata mtu mmoja ametoka akasema alikuwa katika basi ambayo iligongana na gari ingine Naivasha. Mimi sijasikia. Mmesikia? Ya pili, hiyo ndio inasumbua watu roho, wanasema na hii basi inagonga tu na hakuna, alafu tena basi kigongana. Mimi ni muda mrefu sana sijaingia basi, lakini nakupitaka kwa mabasi kama imepata accident. Kitambo basi kigongana, watu watatoka nje. Hata wale walikuwa wanataka kukojoa watakojoa saa hiyo. Na hiyo basi kitambo ingine itoke Nairobi ifike ije ibebe hawa passenger. Si kuna watu katika hiyo basi watakuwa wameona hii accident na wanasema tu watu walienda na mguu wapi? Kwa hivyo hii maswali ndio inatusumbua sisi, hatujui what happened. What we just want is the investigations itoke. Na wewe ni deputy DG, wewe sema tu watu wa Jirongo wanataka tu kujua. Ukiona watu wanaenda mpaka wanasema watatoa tochi, ati sasa wanafikiri polisi wameshindwa na kazi, sasa tutumie tochi. Hii tochi itaweza kama polisi hawawezi? Kwa hivyo hiyo tu ndio mimi naomba peke yake tufanye, kwa maana Khaniri alienda Nakuru na mama ana sulikuwa naye, walipata hiyo basi pale na wakafika mpaka Naivasha. Hiyo tu peke yake, investigation iwe thorough na wananchi waambiwe, because you see we don't want speculation. Sisi ni watu, mimi ni mtu mzee sasa, nikianza kuspeculate sasa nitaonekana kama mtu bure tu. Mimi I rely on investigations. Ikitoka itoke, nikiangalia watu wakikataa, mimi nikiona kama ni haki nasema hapana, this is right. Kama ni uongo pia tutasema ni muongo, au namna gani? Ya mwisho, tuko na committee ile ilikuwa Nairobi ambayo ilifanya matanga haya yakawa successful namna hii. Iko hapa, simameni tafadhali. Wamefanya kazi mzuri sana, Wamefanya kazi mzuri sana sana, ndio ikafanya hii matanga ya Jirongo ikawa. Tuko na Bwana Maya ambaye ameongea, tuko na Mheshimiwa Kirwa, tuko na Bwana Kigen, nani mwingine? Tuko na Bwana Kisia, Haniri, watoto wa Jirongo. Tulisema kila mtoto wa kila nyumba awe ndani ya komiti, na treasurer wa hiyo pesa alikuwa mtoto yake. Pesa ikipotea ipotelee ndani ya nyumba yao. Sisi tulisema hatutaki. Kwa hivyo tulifanya kazi mzuri na hao watoto. Huyo mtoto pia alichunga vizuri pesa, ndio manake mnaona kazi imefanyika. Jambo moja tu ambayo ningependa kuambia, nimeona mtoto wa Jirongo mmoja, yule msichana aliongea hapa vizuri sana, ati sasa ile icon yenyewe haiko, sasa tumebaki na mama. Tafadhalini watoto wa Jirongo, mukae msikizane vile baba yenu aliwaweka.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Washington.